Hajafunga huyu, amekula kipolo, mshenzi mkubwa. Na ndio maana nimekuja hapa, nilijua tu utakuja. Hajafunga huyo, kobe la mchana.
Hivi yule mtoto amerithi kwa nani mme wangu? Maana kwenye ukoo wetu sisi hatunaga mtu limbukeni kama yule.
Ala, sasa wataka kuniambia nini Bimlole? Hata siye katika ukoo wetu hatunaga mtu limbukeni kama yule. Tena si ukoo tu, Ngazija nzima siye hatunaga mtu limbukeni kama yule.
Jamani, sasa zile tabia ametoa wapi yule mtoto? Bana, mimi nina wasiwasi na ukoo wenu mzee Zumbe, kwa sababu mimi nikikutajia listi ya ukoo wetu hapa ni mashehe mtupu, wakina mzee Bakari Kiboga, wakina Shabani Tumbo, Ramadhani Kidudu, wote wanashinda msikitini ndugu zake. Yeye tu ndo mtu ambaye nimemzaa mimi, lakini hafuati misingi ya kidini ambayo ipo kwenye ukoo wetu. Mimi nina wasiwasi na ukoo wenu. Sasa angalia, mtoto kajiingiza kwenye jumba la kifahari lile la Bi Kachala. Bi Kachala sio mtu mzuri yule, ni mchawi yule mama.
Bimlole, usitake kunivuruga, mimi nishakwambia kwamba katika ukoo wetu siye, tena si ukoo tu, Ngazija nzima hatunaga sampuli ya namna ile. Ile sampuli ni mpya katika maisha yangu, mie sijapata kuiona.
Basi mme wangu, yasiwe marumbano, yamekwisha hayo. Cha msingi hapa tudiskasi tunamsaidia vipi yule mtoto, maana tayari kashajiingiza kwenye jumba la kifahari, jumba ambalo lina bibi mwenye roho mbaya, katili kupitiliza, anaweza akamfanya kitu kibaya mtoto wetu tukamkosa. Hapa cha msingi tuone tunafanya nini, tutafute njia ya kumtoa mtoto wetu pale kwenye ile nyumba.
Tutamtoa vipi pale ule mtoto Bimlole, wakati masikio yenyewe kayatia pamba? Hasikilizi la mtu mzima wala la babaye wala mamaye, hasikilizi mtu yoyote yule mtoto. Kila mtu atakaye kwenda pale kumshauri anamjibu takataka. Sasa Waswahili wanasema asiyesikiliza la mamaye, ndio hivyo kweli, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wacha ulimwengu umfunze.
Usiseme hivyo mzee Zumbe, usiseme hivyo. Ina maana ushamkatia tamaa mtoto wako na kuachia ulimwengu umfunze. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Yule ni mtoto wetu, lazima tumsaidie katika hali na mali. Yale pale ni matatizo, pale kaingia kwenye matatizo makubwa. Hebu tufanye namna yoyote yule mtoto atoke pale bwana.
Haya, tufanye namna yoyote ile ya kumtoa pale yule kijana, lakini mie kufika tena kwenye ile nyumba bunabu sifiki pale. Utakuwa ni ukulandindi ulopitiliza mie kwenda tena pale. Sikwendi pale mie. Kama kuna njia nyingine ya kumtoa Shemtoi kwenye lile jumba bila kufika pale, tufanye hiyo hiyo.
Hii huyu nyie, sasa tutamsaidiaje mtoto bila kwenda pale? Lazima tuende pale, tufike, tugonge mlango, Shemtoi atoke, ama kama si Shemtoi akitoka Bikachala tumueleze kwamba mtoto wetu tunamtaka na hatutaki aishi kwenye hii nyumba. Uwe shemeji, unajua mimi nimuelewa sana na naelewa kabisa kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shemtoi amefunga na aliniambia mwenyewe kwamba atafunga mwezi mzima ili nisimharibie funga yake. Nikaamua nikae mbali kidogo na yeye, lakini sasa Shemtoi kweli anashindwa hata kunijulia hali mimi. Mimi nimemtumia meseji jana kwamba siko sawa, naumwa, anashindwa hata kuniambia pole kweli. We shemeji, ina maana hujanisikia, hujanielewa ama ni dharau? Maana mimi nimekwambia kitu alafu unaniangalia kwa upande mmoja wa uso. Maana yake nini? Nimekwambia hivi, ndugu yako Shemtoi mimi ni mpenzi wangu yule. Sasa kama ni mpenzi wangu, mimi nimepanga kuto kumharibia funga yake mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini sasa ndo anashindwa kunijulia hali kweli.
We shemeji yangu Martha, Waswahili wanasema hivi, ukimuona kobe anatunga sheria ujue ameinama. Ndio hivyo kweli. Sheria imetungwa na kobe aliyeinama. Kobe wameinamia sheria iliyotungwa kwenye kuko. Kobe gani mwenye ku? Mama yangu, kobe anatunga sheria iliyoinamia, wanainamia sheria. Kobe ameinama, sheria nayo imeinama. Au utungwaji wa sheria umeinama huko kwenye kobe. Kwenye kobe gani wa ajabu wewe? Mimi ukiinama mshale, ukiamka mshale.
Yaani mimi hata sikuelewi shemeji, kwa sababu unaongea madudu ambayo hayaeleweki kabisa. Hizo methali zenyewe unazikosea, hujui. Hiyo methali inasomwa hivi kwamba ukimuona kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Ehe, na mimi ndo nilikuwa nakuja huko huko. Ukimuona kobe ameinama ujue anatunga sheria.
Aha, sasa unamaanisha nini kunambia hivyo?
Shemela, mara nyingi unavyonikutaga mimi huwa hunikuti peke yangu. Unanikuta niko na Shemtoi. Leo hujiulizi kwa nini niko peke yangu? Shemtoi yuko wapi?
Ndo nilikuwa nataka kukuuliza hivyo shemeji. Shemtoi yuko wapi kipenzi changu?
Amejipata katika mafanikio ya ghafla ghafla. Na hivi ninavyokwambia, Mbwata inalia katika makalio yake.
Jitahidi uongee ueleweke basi shemeji. Amejipatia wapi?
Asa jamani, nilonge nsilonge, nilonge nsilonge, huyo mwenzenu Shemtoi anamiliki Bikachala na mali zake.
Longa. Longa. Ehe. Ehe. Nini? Nini? Mame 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 nkondo. Ino nkondo. We shemeji, naomba uongee bila minato wala majigambo. Ulikuwa unasemaje?
Aha, ngoja nikutungie sentesi za Kiswahili ambazo zinaeleweka kabisa kwa usahihi. Sentesi ya kwanza, Shemtoi anamiliki Bikachala pamoja na mali zake. Sentesi ya pili, Shemtoi ndiye father house wa jumba la kifahari la Bikachala. Na sentesi ya mwisho ni kwamba, sentesi ya mwisho inaumiza moyoni, mimi mwenyewe naumia. Inasema hivi, Shemtoi ameolewa na Bikachala.
Hona neta tena ne ui, nang'oa mtu meno leo. Aisee we bwana, unadanganya umefunga kumbe hujafunga. Kwa nini unamdanganya Mola wako bwana wewe?
We tumbo tumbo, unaulizwa kwa nini unamdanganya Mola wako kwamba umefunga wakati haujafunga? Kadia mpule huyu, wewe si umekula makande wewe, kipolo cha makande. Asubuhi mke wako alikuwa analalamika. Sasa hivi umekuja msikitini kwa sababu umesikia watu wanafutulisha. Shehe hajafunga huyu bwana. Aisee. We sunga mbisi.
Niite jina langu la Kiislamu.
Una jina la Kiislamu basi we nawe fuvu.
Mimi jina langu Hasani.
Nani?
Hasani.
Hasani la bibi yako. Silijui mimi hilo. Mimi najua tu sunga mbisi. Sunga mbisi huyo.
Bwana tuheshimiane.
Jifunze kukaza mjomba, mambo mengine hayakuhusu. Kausha huko.
Aisee mashehe, hebu punguzeni mzaha basi. Kathara tulimizaha tuske tulihaiba. Punguzeni mzaha mashehe wangu. Mimi naitwa Shehe Kombo na hapa ni mgeni kwenye hili jimbo, nimekuja kutafuta maisha. Sasa kama nimekuja kuanza maisha kwenye hili jimbo, nimeona sehemu ya kwanza kabisa kufikia ni msikitini, kwa sababu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasema Muslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Kwa hiyo nimekuja kwa ndugu zangu Waislamu angalau leo nipate kujistiri.
Karibu sana.
Aha, karibu sana Shehe Kombo. Mimi naitwa Shehe Hasani.
Sunga mbisi we.
We, mimi naitwa Shehe Hasani bwana. Huyu mwenzangu anaitwa Shehe Tumbo Tumbo huyu. Hafungi ushehe wetu. Mwanangu, mbona una kihelehele sana hivyo? Kwani ukimwambia nimefunga unapungukiwa nini wewe? Ili unibebeshe dhambi zako, si ndio? Kama hujafunga hujafunga tu tumbo tumbo. Mtu kama unajiona hujafunga, usitembelee maeneo kama haya. Maeneo kama haya wanakuja watu waliofunga ili kufutulishwa. Sasa we mwenzangu, umekula mchana bado uridhiki tu, unataka kuja kula na futari. Kweli nimeamini kobe mla mchana usiku waomba embe. Kobe hilo.
الله أكبر الله أكبر.
Twendeni tukaswali mashehe. Umeona, nilikwambia mimi nitakupa raha ambazo hujapata kuziona kwenye maisha yako. Nadhani umejionea mwenyewe sasa. Hizi mwenzangu ni next level kwa sababu I have never seen it before. Sijawahi kuona raha starehe kama hizi ninazopata leo hii hapa kwa Bikachala. Unanipa raha we bibi, kwa sababu unakula milo ambayo isiyokuwa na idadi maalum, nalala sehemu nzuri, sehemu nzuri. Hiyo no, sehemu nzuri ya mwisho mbona sijaielewa? Mambo ya kikubwa hayo, faragha. Oho, nani tena huyo? Hata sijui kwa kweli. Lango langu mimi la kifahari halijawahi kugongwa kwa hasira kiasi hicho. Huyo ni nani anagonga mlango wangu kwa hasira? We nani? Nauliza wewe ni nani? Fumanizi. Fumanizi tena. Hello Trading Family, nimerudi tena kwa mara nyingine ndugu yenu Shemtoi aka Chijimahaba Kiparamnato kuwakumbusha ndugu zangu ambao wote mna trade, ambao mna ndoto za kutrade kwamba Exness Broker ni broker mzuri sana ambaye hajapata kutokea kwenye hii dunia. Kama unataka kutrade bila wasiwasi wowote, bila stress, hamia huku kwa Exness Trade. Kama ilivyo ada, kwa wale ambao wanataka kujifunza kuhusu trade, wanataka kujua mambo zaidi kuhusu trading, kuna masterclass unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp akakuelekeza kila kitu. Chuma kama hiyo hapo ya kwangu Lamborghini ya mwaka wa mbele kabisa, huwezi kuichokola popote zaidi ya Exness Trade. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo chini, jiunge sasa.